Wamunyoro Express. Nilikuambia mapema my brother, kuwa mpole. Unaona William ndiye akafika hapo kuwa president, alipitia mambo my friend. Alikuwa mbunge for 3 term, akakuwa waziri akafukuzwa, akakuwa nini, akapelekwa Hague, akakuwa naibu wa Uhuru Kenyatta, akavumilia kwa kusema tu yes sir, yes my boss. Hata kama unajua ule jamaa alikuwa mtu yangu alikuwa mtu wa lakini alikuwa anapiga simu na maasira nini, huyu anasema tu yes sir, yes my boss. Nikakwambia kuwa mpole, kuwa muungwana. Mimi nilikuwa unakumbuka tulifanya na wewe mkutano mara ngapi wewe Mr. Dorcas? Sasa saa hii naona una lecture watu ati nimekuwa kwa succession politics from 202. Wewe Mr. Dorcas, wacha uongo. Mimi niliingia 202 tukisupport Uhuru, tukikuwa Uhuru na kazi when I was 21 years. Tulikuwa na wewe, si kuona hata vizuri, sikumbukangi, lakini wacha tukubali, lakini you know nothing. Sasa ona mambo itakuharibikia my brother. Fanya hivi, bado uko na chance ya kuwa mpole kidogo. Naona bado unapiga kifua kweli. Sasa umeruka mbele ati mbele huko na candidate. Candidate ni moja. Sasa kama sisi tulikuwa broad based, hatuwezi sema leo hatukasipula tuko na candidate. Hatuwezi sema ati najua kuwa muungwana my friend. Sasa umeruka Justin. Lakini hata huyo Muturi naye tulifanya mistake. Uhuru alituletea huyo mtu after election ya 2022. Alikuwa amechapa, amefukuzwa na watu wa Mbeere. Tukachagua akakuwa speaker wetu. Lakini mtu gunia, mlevi 24/7. Sasa naona juzi alikuwa analewa tu anafukuzana na watu na alikuwa na msichana mwingine anapiga kelele kweli. Hii na huyo msichana na wapi kwanza? Yaani hakuna wanaume huko mbele wanaweza nyorosha huyo msichana. Hakuna ama ni sitaki kusema, lakini hey, Muturi tulikuwa tuna, lakini hata watu wamejaribu twice, sitaki kusema kitu. Mtu wa XO, wewe kunywa pombe yako wana mwaka imeenda, utashikwa na pressure bure na hii siasa. Wachana na siasa my friend, utakorogwa na watu hapo. Lakini hii election ilikuwa na maneno. Ukienda upande wa, nilikuwa naona pia Sifuna anajaribu kulecture watu huko Kisii. Ati wewe Sifuna, hii watu wa Nairobi tu ni watu wazuri kwa sababu ni watu wa juu chini. Wewe ukiulizwa umesaidia nini watu wa Nairobi unasema nini wewe Sifuna? Kama si kuongea tu, unaongea hapo. Baba alikusaidia my friend, ukakuwa SG, ukakuwa mtu, ukakuwa senator wa Nairobi. Lakini unaongea ni kama wewe sijui uko na una kama William Ruto, hata huna heshima. My friend, heshimu huyo William Ruto, kijana hasara. Alikuwa anauza kuku, amehangaika hii dunia, amepigana na wanaume. Sasa ingine kubalianga mtu pe legacy yake hata kidogo. Usikuwe tu William Ruto ni kama kijana yako. Wewe ni mtu mshenzi sana. Ukiuliza watu wa Nairobi ni nini umesaidia, nothing, completely nothing. Wewe Sifuna. Na utajua mambo mingi hapa mbele. Anyway, sitaki kusema sana. Panyako. Lakini wewe ni mtu yangu. Ni pressure tu ilikuwa inapanda Panyako. Usijali maneno ni hivyo Panyako. Nimeona unapiga nduru. Sasa unapiga nduru unasema wakale wamefanya nini? Sasa wakale wako Western. Unajua hii tabu ya hii kura hii. Ukiomba kura ujipime kwanza. Kura sio kitu rahisi. Na nilipenda vile uliandika ukasema unarudi kuwa nazo. Kura ni kazi ngumu my friend, inaweza kukupatia pressure ile hujaona siku nyingine. Panyako. Rudi tu kwa kwenda kwa nurse na utulie. Na ongea na serikali, wewe ni mtu mzuri. Utapewa kitu kingine ushikilie shikilie namna hiyo. Nilikuwa naona watu wangu wengi akina Malala wanaongea mambo mingi, mtu alikuwa kwa serikali akajiondoa. Lakini haisuru Malala, wewe ni mtu yangu. Mbele bado iko sawa. Anyway, otherwise hiyo mambo iliharibika juzi, ingine ikakuwa vile ilikuwa. Maisha lazima yaendelee. Lakini nataka nirudie tu niambie Mr. Dorcas, wacha kupeleka Wakikuyu kwa mtaro. Nimeona leo tena unaongea hata hujashika adabu, bado unaongea maneno ati sijui Utaongea na Kalonzo, keti yote ya Nairobi ikuwa Wasapere. Najua wewe unaweka Wasapere kwa kona. Yenye hawafai. Wasapere ni watu wa Kenya. Wasapere ni watu wanafanya biashara Kenya mzima. Wasapere ni wa Kenya halisi. Sasa unaona Mbeere walikukataa, my friend. Sasa naona umeruka JB. Ati oh, sijui Mbeere ilifanyika nini. Wewe Mr. Dorcas, wewe ni mtu bloody fucking. Na nilikuambia mkutano wa mwisho tulikaa na wewe 4 hours. Ile ingine tulikaa 9 hours. Au sikii? Hata kama ulikuwa unanidharau kwa sababu labda unaweza nidharau hata sababu labda sikusoma vizuri. Au ungesoma hata maneno mengine uelewe mambo, saa zingine unajiweka chini unakuwa mpole. Wewe ni mtu bloody fucking.